Waislamu ndugu zangu, hiki ndicho kisa cha Al-Isra wal Mi'raj kwa ufupi, na tulikuwa tutamani tufupishe zaidi ya hivi, kwa sababu azma siku yaweka watu, sikuwaweka watu muda mrefu. Lakini kuna suali kabla hatujaondoka ni muhimu tujiulize. Je, safari ya Isra na Mi'raj ni muujiza? Ikiwa safari ya Isra ni muujiza, ma hiya tabi'atul mu'jiza? Muujiza una tabia gani? Na je, al-Isra wal Mi'raj imebeba tabia ya muujiza? Muujiza kwanza ni nini? Muujiza ambao Kiswahili tunasema ni miujiza. Muujiza ni amrun khariqun lil'adati salimun min almuaradati, au kwa lugha nyingine muujiza ni amrun khariqun lil'adati maqrunun bitahaddi salimun min almuaradati. Muujiza ni jambo ambalo kwamba limevunja kawaida, yani jambo ambalo kwamba limefanyika kwa namna ambayo watu hawakuzoea, na ni jambo ambalo ni makrunun bitahaddi. Tahaddi Kiswahili twasema ni kubiriana, yani ni kama waambiwa sisi tumefanya hivi na wewe kama ni mwanamume fanya tulivyofanya. Hii ndiyo tahaddi. Kisha ni salimun min almuarada, ni lazima muujiza usalimike, watu wasiupinge. Lau muujiza utapingwa, huo utakuwa si muujiza. Hii ni taarifu ya almujiza. Ni nini tabia ya muujiza? Tabia ya muujiza ni hisia. Muujiza tabia yake yatakikana watu wauone. Mathalan, tukisema ya kwamba Nabii Saleh muujiza wake ilikuwa ni ngamia, tukisema hivyo, na ndio hakika muujiza wake ulikuwa ni ngamia. Wale mabwana walipomwambia Nabii Saleh, kama wewe ni mtume tuletee muujiza, akawauliza mwataka muujiza gani? Wakamwambia, waona katika lile jabali lile, twataka pale kutokee ng'ombe, twataka pale mahali patokee ngamia. Jabali la kawaida. Nabii Saleh akawauliza, je, akitokea ngamia katika lile jabali na hakuna tundu la kutokea ngamia, mutaniamini? Wakamwambia naam, tutakuamini. Nabii Saleh akainua mikono akamuomba Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akamwambia Nabii Saleh, waambie ngamia nitamtoa, lakini kuna masharti. Maji kule mtoni wanakokwenda kuteka maji itakuwa ni zamu. Leo nyinyi mkienda mkiteka maji, kesho ni siku ya ngamia. Kwa hivyo mtu akiteka maji ateke kabisa na ya kesho. Kesho ni siku ya ngamia, ule mto atakunwa yeye peke yake. Kesho kutwa ngamia hayakaribii maji, ni siku yenu ya kunwa maji. Ikawa ni mabadilishano. Sasa mabwana wakaketi mji mzima waangalia katika lile jabali, ghafla wakaona ngamia yuwatoka, wakaona jabali limepasuka, akatoka ngamia. Hii twasema ni hisia, tabiatul mu'jiza alhisiya. Tabia ya muujiza ni kuonekana, kwa sababu ukionekana kuna hikma zake, na ndiyo miujiza yote ya mitume. Tukisema Nabii Isa alikuwa akipoza tongo sakafu kama tulivyosomewa na Ustadh Muhsin. Tukisema ya kwamba Nabii Daudi muujiza wake ilikuwa ni chuma, Nabii Daudi muujiza wake alikuwa akishika chuma iwe nene itakavyokuwa nene, akishika akiweka mikononi, ile chuma huwa ni kama plastic, aigeuza atakavyo yeye. Akitaka ile chuma ataielekeza hivi, akitaka ataielekeza hivi. Chuma hiyo hiyo akiwapa watu wengine, watu walikuwa wakishindwa na watu walikuwa wakiona.
Tukisema kwamba Nabii Musa muujiza wake ilikuwa ni fimbo, fimbo si watu walikuwa wakiiona? Kwa hivyo tabia ya muujiza ni hisia. Tabia ya muujiza ni watu wauone muujiza ule. Kwa nini? Kwa sababu watu wakiuona muujiza, zile imani zao huzidi kuthubutu. Wale ambao ni muumini, wale ambao imani zao ni za haki, imani yao huzidi kuthubutu kwa kuonyeshwa nini? Muujiza. Sasa hapa swali ambalo kwamba tutajiuliza, ikiwa al-Isra wal Mi'raj ni muujiza, je, walimuona mtume akipelekwa Israi na Mi'raji? Wakati tumesema tabiatul muujiza ni hisia. Taban watu walikuwa wamelala siku mtume alipochukuliwa kupelekwa Israi na akapelekwa Mi'raji, watu walikuwa wamelala. Kwa hivyo hakuna aliyemuona mtume akipelekwa. Ni mtume sallallahu alayhi wasallam siku ya pili amewapa habari watu wale. Kwa nini ni muujiza na watu wasiuone? Kwa sababu ndugu zangu, kuna malengo mengi, lakini miongoni mwa hikma za muujiza wa al-Isra wal Mi'raj ikawa ni muujiza wa kuelezwa tofauti na miujiza mingine ya kuonekana, ni kwa sababu zile imani za waliokuwa wamemwamini mtume ziweze kufanyiwa mtihani zaidi, kuonekana hawa watu wamemwamini mtume kiasi gani, kwa sababu ni tofauti. Makureishi walipomwambia Mtume Muhammad, kama wataka tukuamini, mwambie Mwenyezi Mungu ule mwezi upasuke nusu mbili. Mtume akainua mikono, ya Rabbi, hawa wamesema sharti ya kuniamini ni mwezi upasuke nusu mbili. Tena siku nilikuwa ni mwezi 14, mwezi wa ng'ara. Makureishi wameketi Maka, ghafla wauona mwezi umepasuka nusu mbili. Iqtarabati saatu wanshaqqa alqamar, mwezi ukapasuka nusu mbili, wakawa wauona mwezi kama ule. Na kukaja watu kutoka maeneo tofauti tofauti. Maka ilikuwa ni mji wa biashara. Watu wa Maka ikawa wauliza, je, mliuona mwezi umepasuka? Kwa sababu walikuwa wataka watangaze kuwa Muhammad amearoga macho yetu, ndiyo maana tukauona mwezi umepasuka. Lakini wale mabwana waliokuwa nje ya Maka walipoulizwa wakasema hata sisi pia tulishangaa tukauona mwezi umepasuka nusu mbili. Mbona mwezi kupasuka walionyeshwa? Israi na Mi'raji ni muujiza alionyeshwa mtumi peke yake, kisha mtumi akaja awaeleze, kwa sababu watu imani zao zilikuwa zafanyiwa mtihani ule ambao kwamba hakuna mtihani mwingine baada ya hapo. Na ndiyo maana mtumi sallallahu alaihi wasallam asubuhi alipoingia Maka, kabla ya kuwaeleza mabwana hili tukio, mtume alikuwa na wasiwasi, mpaka mtume akaketi mahali hali ya kuwa yuhuzunika. Huzuni ile mtume alikuwa akifikiria, je, nikiwaambia hawa wataniamini? Ikiwa tu miujiza hii ya kuona jamaa hawataki kuniamini, je, muujiza wa kuambiwa wataniamini vipi? Na ndio hapa kuna riwaya ameitaja Ibnul Jauzi. Kuna riwaya ameitaja Ibnul Jauzi katika kitabu chake, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam aliporejea Maka alimwambia Jibril hivi, kabla hajaepukana na Jibril, alimwambia Jibril, nitawezaje mimi kuambia watu hili tukio? Nikiwaambia hawa watanikadhibisha. Jibril akamwambia, waambie hivyo hivyo, hata ukakadhibishwa na watu wote, Abu Bakri peke yake atakuamini. Hata ukakadhibishwa na watu wote, lakini Sayyiduna Abu Bakri atakuamini. Na ndiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akawa na nguvu ya kulizungumza hili tukio. Ndugu zangu, Sayyidina Bakari kwa Mtume si mtu wa kawaida. Sheikh Abbas Mahmud al-Aqadi katika kitabu chake Da'i Sama Dai Sama amweleza Bilali tarikhi ya Bilali. Katika kueleza tarikhi ya Bilali alikuja akafika mahali akamtaja Saidina Abubakar. Asema Mtume Muhammad alipotumilizwa, Mtume Muhammad alipotumilizwa, ashapewa utumi, Saidina Abubakar alikuwa ametoka safari, yuwaja kutoka Sham, alikuwa amekwenda kufanya biashara, yuwaregea. Kabla ya kuingia Maka, yuko nje ya Maka, kuna mabwana wale Makureshi makafiri wakubwa wakubwa, na Mtume na Saidina Abubakar urafiki wao haukuanza baada ya utumi, urafiki wao ulikuwa ni kabla ya utumi. Wakamfuata Saidina Abubakar kule kule kabla hajaingia, yani hata kabla hajamuona Mtume. Wakamwambia Abubakar, una habari ya rafiki yako? Akawauliza habari gani? Wakamwambia rafiki yako yuadai kuwa ni mtumi. Saidina Abubakar akawauliza, ashatangaza kuwa yeye ni mtumi? Wakamwambia naam, ashatangaza kuwa yeye ni mtumi. Saidina Abubakar akawaambia, ikiwa ashatangaza mimi nishamwamini. Ikiwa ashatangaza mimi nishamwamini kuwa ni mtumi. Hajamuona Mtume Muhammad. Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati ameketi na Makureshi awaeleza masala ya Israi na Mi'raj. Saidina Abubakar alikuwa hayuko, ukisoma katika tarikh, alikuwa yuwashughulika na mambo yake. Kukatoka watu katika waliokadhibisha, wakamwendea Saidina Abubakar wakamwambia, katika siku zote lakini Muhammad leo amvuka mipaka, wajua analolizungumza? Ehe, amesema nini Muhammad? Muhammad yasema kwamba jana amepelekwa. Saidina Abubakar akawauliza, anasema ampelekwa wapi? Ampelekwa mpaka Baitul Maqdis. Saidina Abubakar akawauliza, kisha amesema kwamba amerudi leo leo? Wale wakamwambia naam. Saidina Abubakar akamwambia, ikiwa ashasema kweli ampelekwa, kama amesema ni kweli ampelekwa. Wakamwambia Saidina Abubakar, lakini wewe mvipi? Mtu yuadai kwamba ampelekwa, wewe wamwamini? Akawaambia, sikilizeni, wallahi lau Muhammad atanambia ampelekwa mbinguni, na mtume hajazungumza mambo ya Mi'raj, lau Muhammad atasema amepelekwa mbinguni na akarejea katika usiku huu huu, mimi pia nitamwamini. Sio kama tuiona imani ya Saidina Abubakar namna ilivyokuwa. Wacha watu wanaomfanya Saidina Abubakar kidedea, wakamtukana, wakamfanya kwamba hana thamani wala hana mchango wowote. Huyu ndiye Sayyidina Abu Bakri, na huu ndiyo msimamo wake na ndiyo maukifi yake katika masala ya al-Isra'u wal Mi'raj. Na ndiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiwaambia masahaba hivi, ma fadalakum Abu Bakrin bikathrati salatin wala siyamin wala zakat walakin bishai'in waqara fi qalbihi. Abu Bakar hakuwashinda kwa sababu yuwaswali sana wala yuwafunga sana wala yuwatoa sadaka sana. Abubakari amewashinda kwa sababu kuna kitu kimetulia katika moyo wake ambacho nyinyi hamuna. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja ameamka, awaambia masahaba, jana usiku nimeota niko peponi. Nilipoingia kule peponi niliona maskini wengi, Allahumma ja'alna minhum, maskini wengi peponi na wanawake wengi peponi. Nikauliza, mbona sioni matajiri? Nikaambiwa matajiri bado wako huko wafanyiwa hisabu. Hawa jamaa hawana hisabu ya kufanyiwa, kwa hivyo mbele mbele wameletwa. Mbona wanawake wengi? Akaambiwa kwa sababu wanawake ni watu wa kupinga hisani. Ukimfanyia hisani miaka 20, ukimkosea siku moja hukwambiaje? Hujanifanyia hisani hata siku moja. Mtume asema wakati natembea tembea, ghafla kukaletwa kifatul mizan, kile kitengele cha mizani. Zile mizani za zamani, huku ni mizani, huku ni mizani. Ile sehemu ambayo itakuwa ni nzito italemea. Asema kukaletwa kifa za mizani huku na huku. Asema wakachukuliwa ummati wangu wote wakatiwa upande mmoja, nikachukuliwa mimi peke yangu nikatiwa upande mmoja. Ikaonekana mimi ni mzito kuliko ummati wangu wote.
Nikatolewa mimi, akachukuliwa Abu Bakari akawekwa katika kile kifa ambacho niliwekwa mimi, akaonekana Abu Bakari ni mzito kuliko ummati wangu wote. Hawa ndio watu ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hataki waudhiwe. Siku moja Mtume ameketi na masahaba, ghafla Saidina Bakari akatokea amekasirika, akaja mbele ya Mtume akasalimia. Wakati waja Mtume akamwambia masahaba, mwenzenu leo ana hasira huyu, hayuko hali ya kawaida. Akaja mpaka mbele ya Mtume akapiga salamu akaketi. Mtume akamuuliza una nini? Akamwambia Mtume, ya Rasulullah, mimi na Umar tumetofautiana, tukarushana maneno kibinadamu, kisha mimi nikaamua nimalize ule ugomvi, nikamuomba msamaha Umar, nikamwambia nisamehe. Umar akanikatalia. Basi mimi nimeondoka nimeudhika kwamba nimemwomba msamaha na Umar amenikatalia. Mtume akamwambia keti, Mungu ashakusamehe wewe, faqad ghafara Allahu laka. Wahitaji msamaha wa Umar wakati wewe ushapata msamaha wa nani? Wa Mwenyezi Mungu. Ghafla Umar akatokea. Sayyidina Umar amekwenda nyumbani kwa Sayyidina Abubakar ili ampate amuombee msamaha. Akifika akaambiwa Abubakar hajafika, akajua yuko na Mtume, akaenda mpaka kwa Mtume, akamkuta Sayyidina Abubakar ameketi kando ya Mtume. Alipofika akamwambia Mtume, ya Rasulullah, mimi tumetofautiana ndugu yangu Abubakari, akaniomba msamaha nikakataa kumsamehe, lakini nimekuja mimi niombe msamaha. Mtume akamwambia Sayyidina Abubakar, sikiliza. Tena Mtume ukisoma katika hadithi katika Hilyatul Awliya, Mtume alipomuona Umar ilikuwa sura imejaa hasira, Mtume amekasirika mpaka Sayyidina Abubakar akasema ikawa namsikitikia Mtume. Mtume akamwambia Umar, sikilizeni, nilipotumilizwa nyinyi nyote mlioniamini kwanza mlinipinga. Mmoja katika walionipinga wewe Umar, mlinipinga kwanza mkawatandika jamaa zangu, kisha baadaye ndio mkaona nuru ya Uislamu mkasilimu. Huyu Abu Bakri alipokuja mbele yangu, kabla sijamfanyia dawa ya kuingia katika Uislamu, alipokuja tu aliniambia ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Tafadhalini, fahal antum tariku li sahibi, niachieni rafiki yangu huyu jamaa, sitaki mtu amuudhi. Ndugu zangu Waislamu, huyu ndiye Sayyidina Abubakar, na haya ndiyo mawqif yake aliyokuwa nayo katika al-Isra'u wal-Mi'raj. Isra na Mi'raji ni muujiza ambao kwamba si hisia, na ndiyo watu walipinga. Wengine walikuwa ni Waislamu walikufuru wakaritadi, lakini Mwenyezi Mungu ataka aonyeshe ya kwamba watu waliothubutu imani zao wakielezwa masala kama haya huamini, ikiwa miongoni mwao na kiongozi wao ni Sayyiduna Abubakar. Tumalizie mazungumzo yetu na hadithi ambayo nilizungumza mwaka jana katika kisa cha Israi na Mi'raji kama hichi. Tulizungumza tukasema Mtume siku moja ameswalisha alfajiri. Mtume ameswalisha alfajiri siku moja, kisha akawageukia masahaba ikawa awaambia, kuna bwana alikuwa yuatunga ng'ombe wake. Yule bwana akawa amechoka, akampanda yule ng'ombe. Alipompanda yule ng'ombe, ng'ombe akamwambia, ma khuliqtu lihadha, mimi sikuumbwa nipandwe, innama khuliqtu lilharthi, mimi nimeumbwa ili nipate kulimia mashamba. Masahaba wote wakamaka, ya Rasulullah, baqaratun tatakallam, ng'ombe huzungumza. Kisha Mtume akawaambia tena, na kuna mbwa mwitu alikuwa yuwatafuta mnyama wa kumla, akazunguka zunguka akaona mtunga na mbuzi. Yule mbwa mwitu akaenda akamnyakua mbuzi mmoja akawa yukimbia naye. Mtunga na yeye akashika bakora akawa yumpeleka mbio yule mbwa mwitu, mpaka mbwa mwitu alipoona na karibia kupatikana akamwachilia yule mbuzi. Kisha akamgeukia yule mtunga akamwambia, sasa leo wanitoa riziki mdomoni, je, ikifika siku ambayo mwenye kuwatunga hawa mbuzi mimi ndiye mwenye kuwatunga hawa mbuzi, utafanyaje? Masahaba akaruka tena, ya Rasulullah, dhibun yatakallam, mbwa mwitu huzungumza. Mtume akawaambia, fa ana uminu bihadha wa Abu Bakrin wa Umar, mimi naliamini hili jambo Na Abubakar na Umar pia na wao wameamini. Na siku ile alfajiri Abubakar na Umar hawakuja kuswali msikitini. Watu walipokwenda kumwambia Saidina Abubakar, akawauliza, Mtume ashalisema hilo? Wakamwambia naam. Akamwambia mimi nishaamini kwamba ng'ombe huzungumza na mbwa mwitu pia huzungumza. Huyu ndiye Sayyiduna Abu Bakar ni Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, ambaye leo baadhi ya watu hutangaza kuwa ni katika watu wa motoni. Leo baadhi ya watu hutangaza kwamba ni katika watu ambao ni wanafiki. Leo baadhi ya watu hutangaza kuwa ni katika watu ambao imani zao zilikuwa zina mushkili. Uislamu ameutumikia kiasi hichi. Je, wanaowatukana masahaba wa Mtume wamefanya lipi la kuutumikia Uislamu mpaka na wao wakumbukwe kama namna wanavyokumbukwa masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam radhiyallahu anhum wa radu anhu. Mwenyezi Mungu yuko radhi na wao na wao wako radhi na Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu Waislamu, nataraji kwa haya mengi ambayo tumeyazungumza yametosha.